Naam, kama ambavyo tunajua Young Africans katika jambo lao siku zote hawana jambo dogo, na huyu ni Ali Shaban Kamwe ambaye amebeba kombe la Young Africans ambalo linaelekea Kilimanjaro, kuna katika mlima ule wa Kilimanjaro, mlima wa kwanza kwa urefu dunia na Afrika, lakini pia ni mlima wa pili kwa urefu duniani ukiachana na mlima Everest. Tunakuja na of course unafuata mlima Kilimanjaro na historia inakwenda kuandikwa ya kwamba klabu ya Yanga ndio klabu pekee ya kuweza iliyowahi kupandisha kombe la ligi kuu soka Tanzania bara katika mlima ule Kilimanjaro. Lakini so far so good, tunaona mwaka jana nini ambacho kilifanyika kwa mnyama Simba. Yeye aliweza kuzindua jezi za msimu wa 2023 2022 katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini pia Ali Shaban Kamwe ameeleza kwamba kitu pekee ambacho ni cha maana na cha msingi ambacho wao wanakifanya na kuhakikisha kwamba wanapeleka angani, wanapeleka katika kile kilele kitu cha msingi, na kitu cha msingi kwa upande wa Young Africans ni kombe ili la ligi kuu soka Tanzania bara. Speaking about Ali Shaban Kamwe, amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akiwacharura, mara nyingi amekuwa akizungumza shiti kwa upande wa Simba Sports Club, lakini ukweli na uhalisia ni ya kwamba Young Africans ni moja kati ya klabu ambayo of course ina mafanikio mengi na ni klabu ambayo ina watu wengi ambao ni creativity, na wanachokifanya ni kuhakikisha tu wanatengeneza maudhui bora, wanatengeneza vitu bora ili kuweza timu yao kuwa na mvuto wakati wowote na saa yoyote. Na of course kombe leo tarehe 31 ya mwezi wa tano litawasili salama pengine salimini pale katika ile piki ya Mount Kilimanjaro, na hivi ndivyo ambavyo kombe hilo limesafirishwa na afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akiwa amelikumbatia kweli kweli, hana hata mpango wa kuliacha, anaogopa pengine watu watapita nalo moja kwa moja, anaogopa pengine watu watalifanya kuwa ni hadithi nyingine.